Kawambwa amekula kiapo ikiwa bado chama chake hakijaweka bayana kama kinatoa ruhusa kwa wawakilishi wake wa ngazi ya ubunge na udiwani kuendelea na majukumu ya kiserikali ya uwakilishi katika bunge na baraza la madiwani, na kwamba amelazimika kula kiapo kwa kuwa hakuna barua ya katazo ambayo amepewa na chama chake, na hivyo anakwenda kuanza kazi ya kuwatumikia wananchi waliokiamini chama chake.
Nimekuja kuapa kwa maana ya kwamba kutoka na matamko mbalimbali ya chama changu sina barua rasmi ya kunizuia kuja kuapa. Kwa hiyo nimekuja kuapa nikiwa na baraka zote kama diwani wa kata ya Uhengwe. Kwa sababu mpaka sasa naingia ukumbini mpaka na hapa sikuwa na barua yoyote ambayo inanizuia nisifanye hivyo, nisile kiapo cha uaminifu. Nadhani hata asubuhi nilikuwa naongea na katibu wa wilaya nikamwambia nakuja kuapa, lakini pia mwenyekiti wangu nilimwambia kwamba nakuja kuapa.
Wakati historia ikiandikwa kwa mara ya kwanza kwa jimbo la Wanging'ombe kupata diwani mmoja wa upinzani, madiwani wa Chama cha Mapinduzi jimbo hilo akiwemo Onesmo Lyandala, Anaupendo Gombela na Tobias Mkane wanasema mchanganyiko wa vyama utalifanya baraza hilo kuwa bora zaidi na kuahidi kumpa ushirikiano diwani wa upinzani kwa maslahi ya wakazi wa Wanging'ombe.
Naamini ni baraza litakalokuwa ni la kisasa zaidi, na tumepangilia kuliwekea ubunifu mkubwa lifanye kazi zake kwa maslahi mapana zaidi ya yanayohusu wananchi. Maendeleo Wanging'ombe ni ya lazima na yatapatikana.
Kwa mara ya kwanza katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe tumepata diwani wa upinzani. Tunachoahidi sisi ni maendeleo kwa wananchi.
Ili halitaathiri hata sehemu moja wala sehemu nyingine utendaji wa kazi za halmashauri, kwa kuwa miongozo iliyoko humo ndani sasa sio ya kichama, ni miongozo ya kiserikali.
Akitoa salamu za serikali kuu katika baraza hilo la madiwani lililoambatana na uchaguzi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kamati za madiwani, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Lauteri Kanoni ameanza kwa kumpongeza diwani wa upinzani kwa ushindi na kisha kutoa agizo la kuanza mapambano ya mimba mashuleni kuanzia mchakato wa ujenzi wa shule ya sekondari ya wavulana ya wilaya pamoja na kutenga siku za kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua.
Tutakapoanza kuwashughulikia wale waovu wanaowatia mimba mabinti zetu, tushirikiane wote kwa pamoja. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni ukamilishaji wa miundombinu kwa ajili ya wanafunzi kuingia kidato cha kwanza 2021.
Katika ajenda ya uchaguzi, wajumbe wote wamemchagua Agneta Mpangile kuwa mwenyekiti na Onesmo Lyandala kuwa makamu mwenyekiti, ambao kwa nyakati tofauti wameahidi kupigania maslahi ya umma kuliko matumbo yao. Kutoka Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.